Moja kati ya sanaa zinazopatikana hapa Maasai Culture ni sanaa ya uchoraji. Twende pamoja ni kuonyeshe kijana huyu mwenye uwezo wa kuchora. Anaweza akanichora hata mimi hapa huku na muhoji. Kaka, habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Safi, mzima.
Mzima sijui.
Naona unachora. Huyu ni chui eh?
Huu ni chui.
Hizi picha zote hapo umezichora wewe?
Ni mimi na kaka yangu, sio mimi peke yangu.
Sawa. Nataka nifahamu kwamba kuchora kwako inakuwa ni kama kazi, sanaa, unakuwa unachora unavyojisikia, hobby.
Ya, tuseme vyote ni hobby na pia ni kama kazi kwa upande wangu. Ya.
Sawa, ugumu upi ambao unaupata kwenye hii sanaa ya uchoraji?
Tukizungumzia ugumu, kwa ugumu sioni kama kuna ugumu kwa sababu ni kazi ambayo nimeizoea. Ila kwenye ugumu labda tukizungumzia kwenye upande wa market. Nikizungumzia upande wa market labda kwa wageni pale wanapokuwa wapo, yani huo ndio ugumu labda naopitia kwa sababu kazi kutembea inakuwa ni changamoto.
Nyuma ya kamera, that's role model, role model. Sogea hapa tuone ubunifu na uwezo wa kijana kuchora hizi picha. Nimeona hapa kati ya picha ambazo amezichora sana huyu kijana ni hizi picha za sokwe. Sasa natamani nifahamu pia ni nini kinakufanya uchore hizi picha nyingi? Ni kwamba unapenda au unarudi nyuma kwenye asili ya binadamu kwamba sisi tulifanana na sokwe au tulitokea kutoka kwa sokwe?
Hizo picha za sokwe unazoziona ni picha ambazo ni fun, yani kana kwamba nikisema fun ni picha ambazo zinafurahisha, yani zenye mvuto, zenye kufurahisha. Ukiangalia nyani vitendo vyake anavyofanya ni kama binadamu. Sawa, kama huko kusikiliza nani mziki kwa kutumia headphone, kama kushika simu. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu ambavyo vinauhalisia kwamba nyani pia ana uwezo wa kufanya vitendo kama vya binadamu. Kwa hiyo inakuwa ni fani kwa wageni, inakuwa inavutia wageni, wakiona wenyewe wanafurahika, wanafarijika kuona sanaa.
Na mwisho wa siku inakuwa ni rahisi hata kuuzika.
Inakuwa ni rahisi hata kuuzika kwa sababu wenzetu wanapenda vitu ambavyo vinawavutia. Yeah.
Natamani pia kufahamu hapa, naona kuna picha za aina nyingi, lakini natamani kujua picha ambazo zinakupa ugumu sana wewe kuzichora ni picha za wanyama, picha za watu, picha za aina gani?
Picha ambazo kidogo zinakuwa ni ngumu huwaga ni, yani tuseme, ya zinakuwa ngumu nani, ni picha ambazo kama portrait. Nikizungumzia portrait nafikiri utanielewa, namaanisha picha za watu. Ile mtu anakuletea picha yake, anambia bana mimi nitoe hii picha itoke hivi hivi. Sawa bana, kwa hiyo ile picha unatakiwa utoe vile vile, na hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu ni pale labda umemchora mtu alafu anakuletea makosa bana hapa na pale na pale kurekebisha. Kwa hiyo inabidi concentrate kwenye hiyo kazi ambayo mtu amekukabidhi, kwa hiyo ifanye. Yani hiyo ndio wakati mgumu tunaopitia.
Haya, kingine kikubwa zaidi natamani kujua kati ya hii collection yako nzima, picha yako ipi umechora ukasema hapa sasa chagua.
Ya, katika picha yangu pendwa, yani picha ambayo nimeweka muda mwingi kuchora, yani nimetumia muda na nimetumia nguvu na akili. Ni kama unaiona hiyo ya tembo hapo.
Hii hapa hii.
Ya, hiyo ya tembo. Yani picha yangu pendwa sana, naipenda sana kwa sababu nimewekea muda.
Oh. Nini kimekufanya uipende hasa?
Nimeipenda kutokana na muonekano wake, uhalisia wake.
Yule ni tembo mama na mtoto.
Hiyo ni mama na mtoto ya.
Wow. Beautiful, wazungu anasema.
Asante sana.
Sawa, katika collection yako pia najua kuna picha zinakuwa zina historia. Sasa naomba nifahamu kwamba katika hizi picha kuna picha ambayo ina historia.
Picha zenye maana ni kama hii Mama Afrika.
Hii hapa.
Ya, kama unavyojua nani kwa uhalisia wa Kiafrika, the way mama anavyobeba mtoto, au tukizungumzia upendo kwa mama kwa mtoto, yani mama anampenda mtoto zaidi yani kuliko kitu chochote. Ya, kwa hiyo tunaonyesha upendo kwa mama na mtoto. Ya.
Hebu mtazamaji niambie, na wewe umekuwa inspired na hiyo picha ya mama na mtoto? Personal, I like it very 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 much. Bado tuko hapa Maasai Market na hapa unakutana na vitu vingi sana. Nimeshakuonyesha moja kati ya vitu unakutana navyo ni hivi hapa, sanaa ya uchoraji, picha kama zote. Sasa niambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kamnyoso. Jina langu halisi naitwa Omari Luka Saidi, ila artistic name natumia kwa artistic name kwa mitandao ya kijamii natumia Kamnyoso Painter. Kwa ukinipata Instagram natumia Kamnyoso.
Sawa, shukrani sana.